Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya injili ya siku leo, Ijumaa, juma la 24, kipindi cha kawaida mwaka A wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 aya ya 2 hadi ya 12 na Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 3. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya Injili ya leo. Kama tulivyosikia hivi punde, tuongozwe na kichwa kisemacho tulihudumie na kulitunza kanisa. Wapendwa taifa la Mungu, somo linatueleza ni jinsi gani Yesu alivyohudumiwa na kina mama ambao walijitoa wao na mali zao kwa kufanya kazi ya kueneza Injili ili afanikiwe na kuendelea vizuri. Yesu na wanafunzi wake walisaidiwa kimwili kwa kupatiwa mahitaji mbalimbali kama vile mavazi na chakula. Kuna mambo kadhaa ya kujifunza kama Wakristo wa sasa kutokana na Injili hii kama ifuatavyo. Moyo wa kujitoa. Tuweze kujitoa kwa hali na mali ili habari njema ya ufalme wa Mungu uweze kuenea ulimwenguni kote. Kwa mfano, mapadri wanahitaji matunzo ili wafanye kazi ya Mungu ipasavyo. Kujitoa kikamilifu katika sala na matendo ya huruma kwa watumishi hawa wa kanisa. Pia kujitoa katika michango mbalimbali ya kutegemeza kanisa kama ujenzi na ukarabati wa makanisa na makazi ya mapadri na watawa. Kuwa na ushirikiano ndani ya kanisa. Wanawake waliofuatana na Kristo walikuwa na ushirikiano wao kwa wao na pia na wanafunzi wa Yesu. Hivyo tuige mfano wa wanawake hawa ili kufanya taifa hili lililoanzishwa na Yesu mwenyewe liweze kukua na kuenea katika ushirikiano. Kwa mfano, wakina mama kutoa ushauri mzuri kwa viongozi wa kanisa na makuhani ili kuwepo na muungano na umoja katika kanisa. Kukuza vyama vya kitume. Wanawake kama ilivyo kazi yao ya kutunza na kuangalia familia kwa ukaribu, hivyo hawana budi kuwa karibu na kutunza vyama vingine vya kitume katika kanisa. Kwa mfano, kwa mtazamo wangu, chama cha WAWATA kina idadi kubwa na nguvu kati ya vyama vya kitume ndani ya kanisa Katoliki. Hivyo hawana budi kukuza vyama vingine vya kitume ndani ya kanisa, kuwa karibu navyo kwa kuviangalia ili navyo vikue kwa kufuata mfano wao kwa ajili ya kanisa zima, kwani vyama vya kitume hukuza na kuimarisha roho zetu hasa kwa sala. Pamoja na hayo, pia tunayo jambo la ziada la kufanya kama waumini kwa ajili ya kukuza miito mbalimbali katika kanisa, hasa miito ya upadri na utawa. Kama Injili isemavyo, wanawake walikuwa karibu na Yesu na walimsaidia kupitia mali walizonazo. Hapa katika upande wa miito ya upadri na utawa, wakina mama kwa asilimia kubwa wamekuwa ni kikwazo kwa miito hiyo, Kwa kutotaka wanao kutoingia katika miito hii kwa sababu zao wenyewe. Kwa mfano, kuna rafiki yangu hakuweza kuendeleza hitaji la moyo wake la kuwa padri, akidai mama yake hakukubali kwa kudai kuwa yeye ni mtoto pekee wa kiume, hivyo ndiyo tegemezi la familia. Kwa mfano huu na mingine mingi ambayo tunaisikia kwa watu mbalimbali, fanya miito hii kupungua na kukosekana kabisa kwa baadhi ya maeneo. Hivyo Yesu anatuambia katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 37 hadi 38, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Prosper Mrosa wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kora, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,